Wa mgodi huu mdogo wa Katente namba Choo. Kabla ya serikali ya awamu ya tano ilikuwa ni vigumu sana wananchi, hasa sisi watu wa uwezo, watu wa chini, kuweza kushiriki moja kwa moja kwenye shughuli hizi za uchimbaji wa madini. Shughuli za uchimbaji wa madini zilikuwa zikifanywa kwa kiasi kikubwa na makampuni makubwa, lakini mpendwa wetu Rais Magufuli alipoingia alifanya mabadiliko makubwa, na ndio maana sasa hivi watu wengi tumekimbilia kwenye hizi ajira na tunapata kipato kizuri na tunachangia maendeleo ya nchi.
Naitwa Philbert Lucas Mbogo alimaarufu Kaniki. Nimejiuliza mambo mengi, tutapata wapi mtu tena wa design hii? Mtu huyu baba alikuwa ni mtu wa watu, mpenda watu, hasa wale watu maskini. Kwa hiyo kiujumla watu wote kabisa katika mgodi huu wachimbaji wadogo, kwa kweli imekuwa ni huzuni, tulikuwa tunasikitika kutokana na yale huyu mzee aliyoyaanzisha tangu ameingia madarakani.
Mimi naitwa Susana Elias. Mimi ni mjasiriamali wa Katente namba Choo. Nina huzuni kubwa kutokewa na rais wetu. Alikuwa ni rais wa wanyonge, hasa sisi wanawake tuna machungu makubwa sana. Mimi naona sina mengi ya kusema, ila nina uchungu sana mimi.
Saidi. Naishi Katente. Nafanya kazi zangu ni za uchimbaji ambazo ni ujasiriamali. Nasikitika sana katika msiba wa rais wetu Magufuli, na tunasikitika sana kina mama tuliopo hapa Ushirombo Katente namba Choo. Tunaomba Mungu atusaidie tutakapopata rais mwingine naye atujali kama alivyotujali Magufuli.
Hapa ni kazi tu.
Kutoka Ushirombo humu. Yaani nina masikitiko na rais wetu kutuacha. Kwa kweli ametufaa mambo mengi, tulikuwa hatuna umeme, wazee kusaidiwa, yaani ndio masikitiko yangu.